DC wa Instagram Mwijaku, ambaye ni mtu wa karibu sana na Harmonize, amejitokeza kupitia ukurasa wake wa Instagram kumchana Harmonize kwamba huu muda ambao ameutumia kumuomba msamaha Diamondplatnumz ni bora angemuomba msamaha Mwenyezi Mungu moja kwa moja. DC anasema kwamba Mwijaku, Harmonize anachanganya mashabiki zake. In case you don't know, ni kwamba leo hii kupitia ukurasa wa Instagram kwake Harmonize pale kwenye Insta story ameandika ujumbe wa kumuomba msamaha Diamondplatnumz kwa namna yoyote ambayo amemkosea kwenye maisha yake. Kwa upande wa Mwijaku, yeye ameposti posti hii hapa kupitia ukurasa wake wa X na kuandika kwamba unatuchanganya sana mashabiki zako, unalialia sana kwa Mwambino wakati unayepaswa kumwomba msamaha ni Allah kwa namna ulivyomkosea Mungu. Acha kujibebisha kwa Mwambino, lia na Allah, ulimkosea sana huko nyuma. Umeelewa? Lakini pia kupitia Instagram Mwijaku akaongezea hii hapa caption akaandika kwamba hizi nguvu unazotumia kumuomba msamaha Mwambino ungezitumia kumuomba Allah, ungekuwa umefanya jambo kubwa sana. Kumbuka maaswi ulioyatenda kama zinaa na hata kumfananisha Mungu na mwanamke na maneno yako ya kujiuliza uwepo wa Mungu. Basi ungetumia nguvu hii umuombe radhi yeye kuliko kujibebisha kwa Mwambino. Tokea juzi unatukwaza sana, lia na Mungu konde. Huo ni ujumbe wa Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia nimemwona Harmonize hapa kaja akamjibu kamwambia kwamba Ramadhan Karim Mwijaku. Na nimeona pia hapa Mwijaku amemjibu tena, na wewe kwako maalimu wangu, inshallah tumpigie goti Allah inshallah. Umeelewa bana? Washabiki wengi wamekuwa kinyume na Mwijaku kusema kwamba kwa nini anakuwa ni mtu ambaye wa kuchangia sana, yani vita viendelee katika mitandao ya kijamii. Otherwise mhusika mwenyewe Harmonize ameamua kumuomba radhi Diamondplatnumz. Wewe ni nani mpaka uje kusema kwamba amekosea? Of course kwa Mungu umeshamwomba msamaha, lakini pia lazima umwambie binadamu mwenzako ambaye ulimkosea kwamba bana nisamehe. Kusema nisamehe ni uzalendo mkubwa sana, na hii inaonyesha kwamba ni maturity ambayo ipo kwa sasa kwa Harmonize. Drop comment yako, nadhani Harmonize amefanya jambo sahihi kumuomba radhi Diamondplatnumz kwa kile ambacho amekifanya. Drop comment yako hapa chini. Mimi naitwa Ricky na hii hapa ni Rick Media. Endelea kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ya Rick Media.